Mashindano
Picha moja 1000.
Morrison, how do you sum up the game?
Mapinduzi Cup 2022 ni
Anakimbia.
Anakimbia nani?
Aisha Manula,
Let's talk Swahili, unauelezaje mchezo?
Swahili.
lakini pia
Jamani wewe unapenda Kiswahili sana.
Si ndio mchezo ulikuwaje?
Aongea Kiingereza huyo. Huyo aongea Kiingereza.
mfungaji bora
Anacheka.
Mchezo ulikuwaje?
wa mashindano haya,
Nenda shule, nenda shule,
Fresh, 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 fresh.
Nenda shule kwanza.
nenda shule jifunze Kiswahili.
Siendi, nataka la shule nitaenda nini?
mfungaji bora wa mashindano haya
Shilingi ngapi?
Shule.
Hela ngapi unataka?
Mimi sitaki shule.
naye atazawadiwa
Morrison.
Nataka hela, hela tu, hela
shilingi milioni
Morrison, nani
tu.
1 na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi,
anakufundisha Kiswahili wewe?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
naye ni Medi Kagere
Nungu nungu.
Nungu nungu.
kutoka Simba Sports.
Huyu.
Unajua?
Nungus.
Najua.
Unajua siku hizi?
Ongea. Morrison, talk to Simba fans.
Mchezaji bora wa mashindano yote
Simba fans nampenda sana. Nawapenda. I love them. I love them so much. I love them so much.
ni mchezaji
They make me happy and I'm very happy here. And I'm no, I wanted to tell you something, but I'm not going to tell you now.
Osman Sako kutoka Simba.
Okay, tell us.
Morrison, Morrison.
You must pay money, pay money. Then I'll tell you something that nobody knows.
How much? How much?
Huyu ni
How much?
I'm gonna pay you. How much?
mchezaji bora wa mashindano haya,
How much?
Ah!
15 million.
Morrison, nataka yangu.
akabidhiwa shilingi milioni
Morrison, you
Sana.
Shilingi ngapi unataka?
deserve to be a game changer of today.
No, it's not about changing the game. It's about knowing the situation and knowing what is happening.
Osman Sako kupokea zawadi na kupiga picha na Mheshimiwa Rais. Na zawadi kwa medali za washindi wa pili au second runner.
Papa, it's not about changing the game. It's about knowing the situation and knowing what to do to help the team.
Hawa ni Azam Football Club ambao nao watapokea pesa taslimu za Tanzania shilingi milioni 15, na medali hizi zitavikwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la
So we saw that Azam is putting pressure, so we have to contain the game and keep the game under pressure. So that's the main reason why we were able to finish the game.
Another trophy.
Mapinduzi Dr.
Tell us, let's talk to Simba fans.
Hussein Ali Mwinyi, lakini Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar, na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya wizara hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita.
Simba fans, they love trophies. So imagine coming here and not going home with a trophy. It's going to be a disgrace, and we will not even be able to look at them. So we just want to make them happy each and every time we come onto the field.
Bernad Morrison, second time in Zanzibar, second time in MapinduziCup.
Tafadhali timu ya Azam FC kwa heshima tunaomba isogee.
Tell us, what did you like the most in this tournament?
It's great. It's great. It's not about only Zanzibar. It's about Tanzania football. Tanzania football is so great that people love to play here.
Wakati Azam FC wakivikwa medali, kwa heshima kubwa timu ya
So we are just happy to be here in Tanzania, in Zanzibar, and enjoying football.
There was any special preparation for this particular game?
Simba Sports Club, bingwa wa mashindano haya Mapinduzi Cup 2022, wakijitayarisha kwenda kupokea mzigo wa fedha taslimu
No, the coach wants to win every game. Simba players want to win every game. Simba management want to win every game. So we just have to prepare very well for every game. That's it.
Morrison,
Let's talk.
25 milioni za Kitanzania, lakini na medali ya
in your local language, talk to your fans in your local language.
Utalipa shilingi ngapi?
wachezaji.